Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza jinsi ya kutumia chumvi ya mawe kabla ya kwenda kulala. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na bado hujasubscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment katika comment section. Leo naelekeza jinsi ya kutumia chumvi ya mawe kabla ya kwenda kulala. Je, unajua chumvi ya mawe ina kitu gani ndani yake? Kwanza kabisa chumvi ya mawe ina potassium, ina calcium na pia ina nutrients zingine mbalimbali ambazo ziko katika chumvi hii ya mawe. Chumvi hii ya mawe ukiitumia wewe mwanamke au wewe mwanamme hautojutia. Yaani wewe unachotakiwa kufanya kabla tu haujaenda kulala, tumia chumvi hii ya mawe. Kwanza itakufanya utakuwa mwepesi, itakufanya kukuondolea ile hali ya kuweza kuwa mvivu, itakufanya wewe mwanamke kuwa mzuri, mtamu na pia kunoga, na pia itakufanya wewe mwanamme kuwa na nguvu haswa ambazo zinazohitajika. Je, unahitaji kuwa hivyo? Tafadhali tumia chumvi ya mawe kabla haujaenda kulala. Nitakuelekeza vitu vingi ambavyo vinafanya chumvi ya mawe kabla ya kwenda kulala ukitumia. Siwezi kuongea kila kitu katika video, ila najua umejua kitu gani na maanisha. Karibu sana. Vifaa ambavyo unahitajika kuwa navyo, unahitajika kuwa na chumvi ya mawe kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Pia unahitajika kuwa na mdalasini. Aidha unaweza ukatumia mdalasini wa unga au ukatumia mdalasini wa miti kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Je, unajua kuwa mdalasini ni mzuri sana kwa mwanamke au mwanamume wakitumia? Tena inafaa vizuri ukiwa na mtu wako karibu, inafanya kazi kwa uhakika zaidi. Pia unahitajika kutumia karafuu kama jinsi ambavyo unaziona hapa katika video yangu. Karafuu ni nzuri sana kwa mwanamke na pia karafuu ni nzuri sana kwa mwanamume. Karafuu kwa mwanamke husaidia kuondoa fungus, kufanya ile sehemu yake kuwa nzuri na kufanya ile sehemu yake kuwa haswa. Najua kitu gani unajua na maanisha. Na wewe mwanamume kupata nguvu na kuweza kurelax na pia kuweza kufurahia wakati huo. Je, unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kutumia vitu tu ambavyo unaviona hapa katika video yangu. Nadhani utakuwa unaviona. Nataka nikuelekeze namna ya kuweza kutengeneza dawa yetu hii kwa ajili tu ya kutumia usiku kabla haujaenda kulala. Tumia chumvi yako ya mawe. Chukua sufuria yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hakikisha sufuria yako iwe safi na salama. Baada ya hapo, chukua chumvi yako ya mawe. Jamani, mambo hayo. Kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, weka chumvi yako ya mawe kiasi kidogo sana cha chumvi ya mawe. Usiweke kiasi kingi basi ile kwa fujo, hapana, kiasi kidogo tu kinatosha. Baada ya kumaliza kupata kiasi hiko, chukua mdalasini wako. Kama utatumia mdalasini wa unga, weka kijiko kimoja cha chakula cha mdalasini wa unga. Kama unatumia mdalasini wa miti, weka miti yako ya kutosha katika hiyo sufuria yako. Baada ya kumaliza kuweka katika hiyo sufuria yako, kinachofuata utachukua karafuu. Kama utatumia karafuu ya unga, weka robo ya kijiko cha chai cha karafuu ya unga, na kama utatumia karafuu ya miti, weka saizi ya kukadiria ambayo itafaa katika sufuria yako. Sasa mimi nimeweka ya kwangu. Baada ya kumaliza kuweka vitu vyetu vyote katika sufuria yetu, kinachofuatia sasa, chukua sufuria yako na uanze kuweka maji kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hakikisha kupima maji saizi au kukadiria saizi ambayo inalingana na vile vitu ambavyo umeviweka. Yani kama vile Siwezi kukuelezea vizuri, ngoja nitakuelekeza mwisho ni kwa sababu gani tunahitaji hivyo. Baada ya kumaliza kupata maji yako haya hapa, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, sasa maji yetu yatakuwa yanaendelea au yako tayari kwa ajili ya kuweza kuyatengeneza vizuri kwa ajili ya mwanamke au mwanamume. Yaani tunamaanisha ni usiku mmoja tu kutumia maji haya kabla ya kwenda kulala. Tumia na utaona mabadiliko yake. Chukua sufuria yako, nenda kaweke katika jiko yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Kama utakuwa na mfuniko, tafadhali funika maji yako na uyaache yachemke sana kabisa, yaani yapwage kwa muda mrefu sana. Na baada ya kuwa umejiridhisha amepwaga, toa maji yako hayo vizuri kabisa, yakiwa yana mvuke wake na pia yakiwa safi na pia yakiwa yako salama kabisa. Baada ya hapo, kama utakuwa na vifaa hivi viwili na ndimu au limao kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Limao kwanza ina vitamin C. Ina utajiri mkubwa sana wa vitamin C. Vitamin C ni nzuri sana katika miili yetu. Vitamin C inasaidia sana pia miili yetu kutupa nguvu. Hivyo utaweka limao yako kipande katika maji yako ambayo ni ya moto. Baada ya hapo utachukua mafuta yako ya olive oil. Mafuta ya olive oil yana maajabu sana. Mafuta ya olive oil yanatibu vitu vingi sana kama ulikuwa haujui. Pia mafuta ya olive oil yanasaidia sana kwa mwanamke au mwanamume kufika sehemu ambayo anahitaji kufika. Chota kijiko kimoja cha mafuta yako ya olive oil na uweke katika maji yako yakiwa ya moto kabisa, yanatoa mvuke. Baada ya kumaliza kuweka vitu vyako hivyo vyote, sasa maji yetu yako tayari kwa ajili ya kuanza kutumia. Je, unajua anatumia maji haya mtu gani? Maji haya anatumia mtu yoyote yule ambaye ni mvivu akiwa kitandani. Maji haya anatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuondoa fungus, kama una fungus. Kama mwanamke unahitaji kurudisha ile sehemu yako, maji haya yanafaa. Kama mwanamke unahitaji sehemu yako kuwa ndogo kabisa kama ya mtoto mdogo, maji haya yanakufaa sana. Kama mwanamume pia unahitaji pia kuweza kupata nguvu, mwili wako kuweza kuwa na hamsha hamsha, na pia mwili wako kuweza kurelax na pia kuweza kuwa happy muda wote. Tumia maji haya. Maji haya ni mazuri sana. Anatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji kutumia. Namna ya kutumia. Kwa mwanamke anatumia maji haya kwa ajili ya kuweza kujifukiza katika ile sehemu yake, akiweka amesimamisha miguu yake kwa juu na akiwa anachukua mvuke huu ukiwa unapita maeneo yale. Yataondoa tatizo la wale ambao wanawashwa, wale ambao wenye harufu, wale ambao wanahitaji sehemu zao kuwa ndogo, na wale ambao wanahitaji wawe na ile hali ya hamsha hamsha kwa kutumia tu chumvi ambayo ni ya mawe, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Ina kazi kubwa sana. Pia maji haya yanasaidia sana kufanya ngozi yako kuweza kuglow, yani ngozi yako kupendeza, ngozi yako kuwa nzuri, pia kufanya wewe mwenyewe kuwa na mvuto wa hali ya juu. Vitu vilivyowekwa humu havikeri, vitasaidia sana kufanya wewe mwenyewe kupendeza, wewe mwenyewe kuwa na mvuto, na wewe mwenyewe ngozi yako kuonekana maridadi na pia ni nzuri kabisa. Yaani ni kwa kujifukiza tu. Ukitumia maji haya hautaweza kujutia. Ukitumia mara moja tu basi utakuwa kazi yako imemalizika. Kwa wewe mwanamme, jifukize maji haya kwa kutumia kanga yako au shuka yako mwili mzima. Baada ya hapo utakuwa umemaliza. Itasaidia sana wewe mwenyewe kuweza kuwa na mvuto, kwa sababu ngozi yako itakuwa nzuri, ngozi yako itapendeza, na pia itasaidia sana wewe kuwa mwepesi wakati wa ile Tendo. Je, unahitaji kuwa mwepesi? Hauhitaji kumaliza haraka, unahitaji kurudia raundi hata 3 au 4. Maji haya yatakufaa sana. Tumia na utakuja kuona maajabu yake yanavyofanya kazi. Yaani ni chumvi ya mawe tu kutumia usiku kabla ya kulala. Itumie na utakuja kuona maajabu yake. Kama utakuwa na matatizo yote ya kiafya, tafadhali naomba usitumie maji haya kabla hujawasiliana na dokta wako ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia.
Video yangu kama utakuwa umependa na kucomment katika comment section. Leo naelekeza kazi na umuhimu wa chumvi ya mawe usiku tu mmoja.
Kama bado hujasubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.
Je, unajua chumvi ya mawe inafanya kazi gani? Unajua kuwa chumvi ya mawe ina vitamini nyingi sana za kutosha ambazo zinaweza zikafanya mwili wako kuweza kurelax, mwili wako kuwa mzuri na pia kufanya mwili wako kuweza kupendeza na ngozi yako kuweza kuglow kwa wanawake pamoja na wanaume.
Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo hutokea baada ya kumaliza kusubscribe, na uweke katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section.
Kama ulikuwa haujui, vitamin D na vitamin C zilizokuwa katika chumvi ya mawe ni nzuri sana na muhimu sana katika mwili wako na ukitumia pindi na wakati.
Ni usiku wa chumvi ya mawe. Tutaonana video inayokuja. Bye bye.